Life. Hata ndugu zako, hata ndugu yako, dadako, mmezaliwa tumbo moja mnaye.
Watu kosana.
Watu kosana.
Mhm.
Eh?
Yes.
Sasa kosana, bibi alibeba watoto, akabeba mali yote, alibeba hata mpaka nguo za huyu jamaa.
Mhm. Yes.
Akaenda kwao.
Mpaka nguo zangu nabeba.
Yes.
Mhm.
Yaani she carried everything. Jamaa aliingia akasikia echo kwa nyumba yake.
Mm.
Ile ilikuwa aliacha hall hapo.
Mama na ne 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 ne. Unajua echo wanga zinaendelea zikiongea. Yaani zikitana.
Hivyo ndio alipata nyumba yake sasa.
Mhm.
Na unajua kukaa, kujitafuta, kujipata, akasema kwamba wacha aende kwa kina msichana kumchukua msichana wake, kumchukua mke wake, maelewano, kutafuta maelewano.
Yes.
Mm.
Mhm.
Alienda huko.
Mhm.
Jamaa alitolewa bio, alipigwa, alipigwa, alitwagwa vizuri.
Mhm. Katwagwo. Mhm.
Kweli alipigwa. Na ni hapa hapa Central, like alipigwa vizuri.
Yes. Mhm. Sasa alipigwa na kina nani?
Alipigwa na ndugu za msichana.
Mhm.
Yes.
Familia mzima.
Akapata hata zile nguo ambazo alikuja kufuata zilikuwa ni kama zimegawa, zimevaliwa na madugu.
Mhm. Zime hiyo pia inauma sana. Unapigwa na watu kwanza tena bali tena wamevaa nguo zako.
Zimegawa, zimevaliwa na madugu. Can you imagine?
Tena basi utapata huyu jamaa labda tena
So walimnyorosha proper.
alikuwa labda tena anatesa mtoto wao. Mtu hajafanya hivyo tena, jua watu walikosana, at least ukikuja pale
Eh, lakini kaka mkwe anatungwa hivyo.
utapigwa tena kama ulikuwa tena unatesa mtoto wao. Labda wamekwambia mara kama tatu, nne, tano usikii.
Usikii.
Yes, sasa wewe bado nani unawasumbua na kuja unamchukua.
Alafu bado unaenda bado umeenda sasa ati kumleta vizuri umpige vizuri
Ama labda tena ama pale tena alipiga huyu bibi akamuumiza, bibi akaenda wapi? Kwao.
kwao.
Mm. Wewe kwa kaka ukaona asi ni bibi yangu hata tena ni eh?
Na ni kama walikuwa wanamngojea wampatie discipline.
Mm.
Ni kama walikuwa wanamngojea.
Pale unapigwa tena mpaka unaitwa mwizi.
Lakini unajua pia kuna wanaume wengine ugo washenzi sana mnayo.
Mm?
Niliona kuna mmoja kule India ambapo kuna jamaa alikuwa ameoa msichana tu wa watu, akawa anampiga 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 kweli kweli.
Yes. Mhm.
Huyu jamaa alikuwa mshenzi sana.
Yes.
Alijua vizuri sasa kwa huu dada ako na brothers wangapi? 7.
Na unampiga.
Wacha nikwambie, siku ile walikuja walimtengeneza hadharani.
Mhm.
Walimpiga bila huruma, hata hicho hakikuwa kichapo cha mbwa. That man was beaten to death.
Hata si kichapo cha mbwa koko, cha mbwa baikoko.
Walimwacha tu ile akipumua ile tu ile pumzi ile tu ndio aende hospitalini, bado walimtengeneza
Mhm. Ukiona mtu anapigwa tena labda pia wewe upiga mtu wao. Ndio upigwe pia wewe hivyo. Unajua tena kuliko kupigwa kidogo lakini hauitwi mwizi.
ile discipline kidogo kidogo tu.
Ukipigwa mpaka ongezee mwizi tena hawa yaani wataka kumaliza. Mpaka ongezee mwizi.
Hebu tupe maoni yako kwa 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722200730 ama 073333330015. Mwenzangu, wewe unapopiga darubini hapa. Je,
Unasikia pale piga, ua! Upo.
na ni kwa in-laws.
Mwizi, ua, piga! Upwa! Ai. Hiyo hapana.